Habari rafiki yangu, ni kusalimu tena siku hii nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuweze kuwa na mazungumzo madogo. Na leo ningependa nianze kufundisha maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia utafiti kabla hatujamchagua mtu kama mpenzi wetu wa kuingia naye kwenye ndoa. Yapo maeneo tofauti tofauti ambayo yanahitaji tuyafanyie utafiti kabla ya kusign up, kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na hususan yanayopelekea ndoa. Lazima kwanza tujue kwamba ndoa ni jukwaa, ndoa ni fursa ya kutupeleka kwenye utukufu wa zaidi na zaidi. Ndoa si safari ya kutembea na mawe kwenye miguu yetu yakituzuia kusonga mbele. Ndoa ni safari inayotakiwa itusaidie kuwa vile Mungu ambavyo ametuumba tuwe. Na kwa hivyo lazima tuwe serious, lazima tuwe makini tunapokuwa tunataka kuchagua mtu wa kuingia naye. Na lazima tujue kwamba hayuko mtu mmoja, wako watu wengi ambao wanaweza wakaenda na sisi katika safari ya maisha, lakini lazima tuwe makini kwenye tafiti. Utafiti wa kwanza ambao lazima tuuangalie kama watu tunaotaka ndoa iwe jukwaa la kutufikisha kule ambako Mungu ametuumba tufike, lazima tufanye tafiti za namna yule tunayemdhania ndiye anavyoishi na watu wengine, kwa sababu hisia za kimapenzi zinadumu kwa muda mfupi sana. Wataalamu wanasema ni kati ya miezi 12 mpaka 18 zinaisha. Kwa hivyo baada ya miezi 12 mpaka 18 itakavyoisha, mtaanza kuchukuliana kawaida, kikawaida, kama ambavyo anamchukulia mtu mwingine nje ya ndoa. Kwa hivyo namna anavyohusiana na watu wengine inadhihirisha ni namna gani atahusiana na wewe. Kama anatumia lugha za kufoka, kama anatumia lugha za kukatisha tamaa wengine, jua hiyo pia itatokea kwako. Kwa hivyo, je, uko tayari kuishi na mtu ambaye atakuwa anatoa maneno ya kukukejeli, ambaye atakuwa anatoa maneno ya kukushusha chini, ambaye atakuwa anatoa maneno ambayo sio ya heshima? Kwa hivyo lazima uachane kwanza na kudanganyika kihisia kwa kumuona huyu mtu ni mtu mzuri, anatreat watu vizuri. Lazima ufanye utafiti wa kuangalia namna anavyohusiana na wazazi wake, namna anahusiana na ndugu zake, namna anahusiana na watu wake wa karibu na watu wanaomzunguka. Hii itaashiria namna ambavyo atadeal na wewe, atakutreat wewe. Kwa hivyo fanya tafiti katika eneo hili na utakuwa na ndoa njema sana. Ubarikiwe sana na kuwa makini.